Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji. E bwana, sasa jina la mwana wa mfalme Prince Dube Mpumelelo limeshika kasi na kwa sasa limepaa vizuri na vyema zaidi katika viunga vya huko Misri ambako ndipo wapo watoto wa Farao. Sasa wanasema jiwe walilolikataa Waashi limekuwa jiwe kuu na jiwe ambalo waliona halifai limekuwa jiwe kuu la pembeni. Dube ameonekana kuwa nyota mwenye thamani kubwa sana katika michuano ya CAF Champions League, hasa katika hatua ya makundi ambayo ameonyesha kiwango kikubwa. Rekodi zake zimewapita mastaa wakubwa, mastriker wakubwa zaidi Afrika ambao wamesajiliwa kwa mabilioni ya shilingi. Ukija kumwangalia striker mkubwa sana ambaye ndio top kwa sasa wa Al Ahly ambaye alisajiliwa kwa bilioni 2.5, naye pia rekodi za Prince Mpumelelo Dube hashiki hata robo kwenye mechi tatu ambazo wamecheza, na hii imekuja kutokea mara baada ya kocha mkuu wa klabu ya soka National Ahly kufanya tathmini ya kikosi chake na kikosi cha Young Africans na baadhi ya mastrika ambao yupo nao. Ana mastrika wawili kiwepo Amliat pamoja na Mohamed Dabet kutoka kule Ivory Coast ambaye amesajiliwa kwa bilioni 1.6. Sasa Prince Mpumelelo Dube hatoki mbali, ni pale Zimbabwe, lakini Young Africans hawakumtolea huko, walimtoa tu katika mitaa ya Chamazi pale. Lakini kwa sasa Prince Mpumelelo Dube bonge moja la striker, utamsikia kocha huyu kocha bwana anajua mpira na ameamua tu kukili wazi kwamba kila kitu bwana kikubalike, kwamba kinawezekana, kinawezekana, hakiwezekani, hakiwezekani. Mtu ni bora apewe ubora wake, mtu sio bora apewe kuwa na ubora wake. Jambo ni hili hapa. Prince Mpumelelo Dube bwana, kama utakumbuka katika mechi ambazo amecheza aliwahi kuflop, yani kiwango chake kilishuka kabisa, kilikuwa cha chini, cha level za chini mno, yani mpaka kuna kipindi mechi ambayo nadhani Mungu alikuja kumuinua, nadhani ni mechi ambayo alicheza na dhidi ya Strikers, Silver Strikers ambayo alikosa goli mpaka Prince Dube alidondosha machozi uwanjani. Ile mechi mashabiki walikuwa naye sako kwa bako na kuamini kwamba Prince Dube ni striker, ana uwezo, sema tu kuna vitu vinamfelisha. Kwanza walifahamu tatizo na wakajua kwamba Dube kwanza ni mchezaji, lakini pia na kinachomsibu kuna matatizo ya nje ya uwanja sometimes huwa yanatokea. Sasa walimpa moyo. Of course alikuwa sio striker ambaye unaweza ukamtaja hata mbele ya mastriker au mbele ya midomo au masikio ya mtu useme kwamba kuna Dube, hapana. Lakini huwezi amini, leo mjadala mzito huko Misri ni kuhusiana na kiwango cha Prince Mpumelelo Dube na namna gani ya kumzuia Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme. Wonderful performance, yani kocha mkuu wa Al Ahly anakili na kusema kwamba it is wonderful performance, jambo ambalo ni gumu kweli kweli kwa Mwarabu kukubali kiwango cha mtu. Kwanza ukija kuangalia mechi ambazo amecheza Dube za msingi na za muhimu sana katika kikosi cha wananchi, yes, ni mechi ya kwanza kabisa tarehe 22 wanapiga katika uwanja wa ulikuwa wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Prince Dube alifunga goli la uwezo, sio goli la kusema kwamba alipikiwa akatengenezewa, hapana. Alichukua mpira ambao pasi toka kwa Mudathiri akamgadi beki akaingia, akamlazimisha kuingia kwenye box na akachagua engo ya kuweka clear goal, goli ambalo lilikuwa zuri kweli kweli, na mpaka hivi sasa wananchi wanatamba nalo katika makundi kwa sababu ya kiwango chake bora cha mwana mfalme Prince Dube Mpumelelo. Lakini pia mechi ya pili ambayo ilikuwa ngumu kwa wananchi ni dhidi ya Fountain Gate ambayo haikuwa na urahisi hata kidogo. Dube alisababisha penalty mwenyewe na akaipiga mwenyewe akafunga. Lakini mechi ya mwisho pia Prince Dube dhidi ya Coastal Union, dakika za mwishoni ambazo wananchi hawakuwa wanaelewa hili wala lile au kipi kitatokea, mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Garaba Dube aliweka kitu kambani. Ubora wa hali ya juu, huo ndio ubora ambao watu wengi sasa hivi wanautaka kuonyesha au kuupata.
Ili timu iendelee kuwa best best of the best. Sasa kocha mkuu wa klabu ya soka National Ahly anasema kwamba ana mastriker wazuri, lakini kwa sasa wamekuwa na ubutu fulani kwa kutofahamu majukumu yao, kwa maana ya namna ambavyo wanacheza wametofautisha sana, au Dube amejitofautisha sana, ikizingatia kwamba wanaenda kucheza na klabu ambayo kwa sasa imekuwa na muamko mkubwa sana, lakini pia imekuwa na kiwango bora, Young Africans. Kwa hiyo anasema kwamba inawezekana ikawapalia kwa sababu tayari unajua kuna tendency ya mtu anapowaka, anapokuwa na moto, kuuzima ule moto wake inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo kiwango cha Prince Dube kinaonyesha ni exceptional, lakini pia kiko very, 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 very clear, kinaweza kumsaidia katika michuano ambayo wanashiriki. So ni mechi ambayo itakuwa ni ya uzani wa hali ya juu mno, kwa sababu Young Africans wanaenda kutaka alama tatu au point moja, huku National Ahly wanataka alama tatu kwa namna yoyote ile, kwa sababu watakuwa ardhi ya nyumbani. Sasa Young Africans ana striker ambaye anajitambua sana, Prince Dube anauweza mpira, anajua namna ya kugadi mpira, anajua namna gani apate matokeo kwa kipindi fulani ambayo itawawea vigumu sasa National Ahly kwenda kushambulia moja kwa moja, kwa sababu wakienda kushambulia moja kwa moja tayari wataacha dhahama huku. Kwa hiyo lazima watakuwa wanacheza kwa kuwa na tahadhari kwamba nyuma wazuie na mbele washambulie, kati wa defense. Dimba la kati Young Africans wanao watu wa mipango sana. Mudathir Yahya Abbas kama father of house, lakini pia Duke Oga Abuya Generali mzee wa kuandafisha na kufanya kazi vizuri, lakini pia kuna Kiumbe hapa au mwite Chifu Kiumbe, chana na au wengine kutana na Chief Kiumbe Dumbia Mohamed AI. Sasa wakicheza kwenye mpango huo, ina maana watakimiliki kiungo. Baada ya kukimiliki kiungo, Imamu Ashuru atasubiri hapo. Sasa Prince Dube atakuwa kama press resistance ambaye atacheza kwenye performance yake kuhitaji kuwapiga na kuwamaliza kabisa. Mimi naamini kwa kiwango alichonacho Prince Dube Mpumelelo kitawafanya wananchi waweze kufika mahali fulani. Sasa kocha anasema hivi: katika msimu ambao ni msimu wa maajabu ni msimu huu, kwa sababu tunakuja kushuhudia timu za ukanda wa Afrika Mashariki ikionyesha ubora wa hali ya juu katika kundi ambalo hakutazamiwa. Alitazamiwa kama klabu ndogo na yenye uchache zaidi, lakini amekuja kuonyesha ni kwa namna gani ni exceptional, lakini pia yupo katika kiwango bora zaidi na performance yake inambeba. Hii inaonyesha ni kwa namna gani hata sisi tusipokuwa makini, huyu Prince Dube anaweza akatuweka, kwa sababu kama mechi tatu mfululizo ameonyesha makali ya namna hii, basi ni wazi hata katika mechi zinazofuata, mechi ya nne anaweza, kwa sababu performance ya mtu ina limit kulingana na session au mazingira. Kwa hiyo kama limit ya ubora wake kwamba ile poor performance imeshakufa, ina maana amekuja kwenye ubora wake, ina maana ubora wake anaweza akamaintain mpaka mwisho wa msimu. Sasa hii inaweza ikawa ngumu kweli kweli kwa vilabu vingine kuweza kujitambua na kuweza kupata kodi ya kuwazuia Young Africans. Kwa hiyo hii wajipange tu, kwa maana Prince Dube anakuwa wa moto kweli kweli.